أما والذي حج الحجيج لبيته ولبوا له عند المهل وأحرموا، وقد طأطأوا تلك الرؤوس تواضعا لعزته تعلو الوجوه وتسلم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wa salatan wa salaman ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa. Wa usalli wa usallim ala man balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Salatan wa salaman mutalazimaini ila qiyam as-saa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Africa TV, tupo katika kipindi chetu Kaifa Tahujju au Kaifa Tahijju au Kaifa Tahujju, utahiji namna gani? Leo tukiwa tunakwenda baada ya kuwa tumeonyesha vitendo sehemu ambapo uliiona Al-Kaaba namna ilivyo, Hajar al-Aswad, Hijr Ismail pamoja na makamu Ibrahim, tukaonesha na Safa na Marwa, tukaonesha na sehemu za Jamarati zile, tukaonesha na sehemu ya Muzdalifa, Mina, Arafat kwa vitendo kiasi tulichojaliwa. Sasa leo tunatoa ufafanuzi kwa maelezo ya vitendo tulivyovifanya. Kabla ya kuingia katika sehemu hasa yenyewe ya maelezo ya vitendo, ni vizuri mwanadamu yoyote popote duniani anapotaka kwenda pahala huwa anapewa maelekezo namna ya safari ya kwenda kule, kwamba huko unakokwenda bana, wana hivi wana hivi, fata maelekezo haya, fata maelekezo haya, itakuwa hivi, fata hivi, fanya hivi. Pia katika maisha ya Muislamu, Muislamu amefundishwa anapotaka kusafiri kuna mwongozo aliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa mtu ambaye anakwenda haji ama anakwenda umra, anatakiwa kwanza, ni vizuri kwanza, jambo la kwanza awaage ndugu jamaa na marafiki kwamba mwaka huu ninatarajia insha Allah kwenda kufanya haji ama ninakwenda kufanya umra. Safari yangu nitaondoka tarehe fulani na nitarudi tarehe fulani, na natarajia insha Allah nitakaa huko kwa siku fulani. Baada ya hapo ni vizuri akaombana radhi na asione haya, awaambie wale ambao wanawaaga kwamba maana inawezekana niliwahi kukukwaza, niliwahi kukutukana, niliwahi kukudhuru, yani kufanya chochote, naomba unisamehe. Hili ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa alifanye katika safari ya haji na safari ya umra, kwa sababu hikma yake ni nini? Hikma yake ni kwamba huwezi kujua, Allah ndiye anayejua. Wama tadri nafsu bi ayi ardhin tamut, nafsi ya mwanadamu haijui ni wapi roho yake itakapochukuliwa, na Mwenyezi Mungu huwa hatoi taarifa, kwa sababu huo ni uwezo wake. Hana kamati wala hana bunge wala hana washauri, ni yeye mwenyewe kwa kadari yake Allah, kwa ufalme wake autakao, anafanya analolitaka. Kwa hiyo ni vizuri ukaaga. Lakini kitu kingine cha pili unachotakiwa ukifanye, uhakikishe kwamba unaleta toba. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa uliyokuwa umeyafanya, umemfanyia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, umuombe toba kabla ya safari yako ya haji na umra. Utaleta toba, na toba ina masharti yake. Ukirejea katika kitabu cha Riyadhus Salihin ambacho ni haraka haraka kupatikana, Kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullah ameeleza masharti ya toba. Toba ina masharti yafuatayo. Kwanza, al-iqlau anil masiya au anil dhambi, ni kuacha madhambi mtu aliyekuwa akiyafanya, huyo ambaye anakaribia kwenda safari ya haji na umra. Pili, alazmu alla yauda ilaihi, ni kuweka ahadi kwamba ya Rabbi, sintorudia tena kufanya hili jambo nilokuwa ninalifanya, na kuomba ya Rabbi msaada wako nisirudie tena. Sharti ya tatu anayotakiwa katika ile toba ni kwamba annadamu, ajute ala ma fata au ala martakaba, ajute kwa yale aliyokuwa ameyafanya. Haya masharti matatu yanahusiana na haki ya mwanadamu na muumba wake. Sharti ya nne, an yarudda huquqa alibad ama huquqa nnas, arejeshe haki za watu. Kama alichukua kitu cha mtu arudishe, kama alichukua haki ya mtu amrudishie, kama alidhulumu, ana uhakika amemdhulumu mtu arudishe. Kwa mfano anakwenda safari, kwa mfano labda ana kazi zake, yeye ni mfanyabiashara, ama yeye labda ni waziri anasafiri, au labda ni mbunge anasafiri, ama labda ni rais anasafiri, ama ni shekhe anasafiri, ama ni mwenyekiti wa taasisi yoyote, kwa mfano taasisi ya Kiislamu anasafiri, ama ni imamu anasafiri, ama ni baba wa familia, ama ni mama wa familia, basi ahakikishe kwamba zile ambazo ni haki za watu aache amezipanga vizuri. Lakini kama kuna mtu ambaye hajampa haki yake, ampe haki yake na amuombe radhi. Na yule ambaye anayepewa haki yake kwamba bwana, nakuomba radhi, naomba unisamehe, nilifanya kwa sababu ya nafsi yangu ilikuwa chafu, naomba Allah anisamehe duniani na akhera, lakini wewe hii ni haki yako. Usiponisamehe wewe ndugu yangu, Allah hawezi kunisamehe, na hija yangu nitakwenda, lakini nitakuwa na unyonge sana katika ibada yangu. Na wewe naye ndugu yangu unayeombwa radhi na ndugu yako Muislamu umsamehe, basi tafadhali na wewe unachotakiwa ukifanya msamehe. Amekuomba radhi, msamehe, pokea haki. Unaona? Kwa hiyo ina maana lazima uwe umefanya hilo jambo. Na kwa mtu ambaye ana uhakika kwamba kutokuwepo kwake mishahara inaweza ikasimama, labda yeye ni mkurugenzi pahala, labda ni headmaster pahala, mishahara itasimama ya watu ama allowances za watu zitasimama, aache cheki na kila atoe maagizo kwamba huyu mwezi huu mshahara wake ni huu, allowance yake ni hii, labda take home yake ni hii, ya matibabu yake ni hii, zinajumlishwa zote, zinawekwa pale, zinaandikiwa cheki, kisha zinapelekwa katika benki ambayo tayari wao wamewekeana mkataba kwamba wafanyakazi wao watachukua kule, ili itakapofika tarehe huyu bana yupo hayupo, kila kitu kinapatikana. Ikiwa wafanyakazi wanajua kwamba huyu bana hayupo na wanakwenda wanapata haki zao kama yupo, tayari nafsi zao zinakuwa ni safi, zinakuwa nyeupe na wanakuwa waradhi naye, kiasi ambacho hata kama zingelikuwa hazipo, wanasema huyu bana hata kama amekwenda hija anajifanya amekwenda alhaji, ana faida gani yeye? Bora angekuwa ameacha, hakuna faida yoyote. Watu wanajifanya wanakwenda hija, wanajifanya wanakwenda Maka, lakini wababaishaji, haki zetu wameondoka nazo. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu, katika safari tuna mambo mengi, na wakati mwingine tunakuwa tunapata na mitihani mingi. Ningekuombeni ndugu zangu, tunapofika hasa uwanja wa airport ya Jeddah, kuna mambo mengi tunapambana nayo, hasa airport ya Jeddah inahitaji subira. Madinatul Hujjaj panahitaji subira sana, kwa sababu pale tunachelewa muda mrefu zaidi ya masaa 3. Wakati huo viongozi wanakuwa wanakwenda huku na huku kukamilisha taratibu za kuingia kwako katika nchi ya watu na taratibu ili ibada yako ya hija iwe safi na salama, na iwe salama. Kiongozi wako uliokwenda naye wa taasisi yako anakwenda huku na huku, naomba tuwavumilie. Wallahi wanapata tabu sana. Tuwavumilie viongozi wetu wa taasisi mbalimbali wanapokuwa wanakwenda huku na huku, kule wanakokwenda wanapambana na vikwazo. Sisi tunafahamu, kwa wale ambao tumeishi maeneo kama yale tunafahamu utaratibu wa kiidara unakuwa ni mzito sana. Kwa hiyo tuwavumilie ili wawe, na pale tunakuwa tunabakia na baadhi ya viongozi ambao wanabakia na mahujaji wao kwa sababu hawezi kuondoka wote. Wanabakia baadhi ya viongozi ambao mahujaji wanakuwa wanaona pale, na kuna mahujaji wengine subira yao maskini inakuwa ni ndogo sana. Wakati mwingine wanakuwa wanatoa maneno mazito, wakati mwingine wanakuwa wanatoa maneno makali. Ningewaomba jamani, kwa sababu utakapokuwa tayari umeshahirimia huko, Ukizungumza neno baya linaweza likaharibu hija yako. Ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari. Kwa sababu gani? Utajikuta umefanya. Nakumbuka siku moja tupo katika Madinatul Hujaji pale, kuna mmoja kati ya mahujaji subhanallah, alikuwa maanake zile passport tukuja tukanyang'anywa, tulikuwa nazo, alafu akaja mmoja katika watendaji pale airport akamwambia lete passport lote lete zote zote zote. Naye alitumia njia nadhani kutokana na kukesha usiku mzima, amekesha labda ana watu wanaopokea zaidi dunia nzima pale. Kwa hiyo ina maana hata naye kichwa chake sio kizuri. Hata kama ingekuwa ni wewe, wakati mwingine unafika pahala kichwa kinavurugika. Kwa hiyo tukachukuliwa pasipoti katika uchukuaji ambao haukuwa kidogo wa subira subira. Sasa kwa wale ambao tumeshazoea safari kama zile, tuliona ni kitu cha kawaida. Kuna mmoja alitoa maneno mazito sana, nikamwambia nakuomba tafadhali, unaweza ukaharibu hija yako na ukaikosa radhi ya Mwenyezi Mungu, tafadhali. Alikuwa ni mtu mzima, nikamwambia babangu, tafadhali naomba ziwie ulimi wako, ziwie ulimi wako. Mimi mwenyewe najua kwamba amechukua pasipoti katika njia isiyokuwa nzuri, naomba ulinde ulimi wako tafadhali. Akaniambia, sikiliza bwana, tangulia wewe peponi, alafu mimi nitakuja nitakwenda motoni. Wewe nenda peponi, mimi nitakwenda motoni, chana na mimi, hatuwezi kuvumilia upuuzi kama huu. Nikakaa pembeni, sikuzungumza naye, sikusemeshana naye tangu safari mpaka tunaingia tulikokwenda. Yani nishajua kwamba huyu, na tangu tunakwenda alikuwa amekaa kisharishari. Sasa watu wa namna hii katika haji tunakuwa tunakutana nao pia. Vile vile ushauri wangu kwa wale ambao mnakwenda na wake zenu, uzoefu wangu unanionyesha 100% wakati mwingine huwa wanakwaruzana. Kwa hiyo ningeomba wanaume wenzangu wale ambao mnakwenda na wake zenu, malizana naye katika bajeti. Huwezi kutembea, akina mama wana uwezo kutembea maduka 20 kwa siku. Anaweza kaingia duka hili asinunue akatoka, anaweza kaingia duka hilo hilo akaingia akatoka. Sasa mwanamume kuwa umesimama nje huwezi. Tatizo lako ni kwamba wewe unataka kubania pesa. Ni pale tu utakapokuwa nyumbani mnakubaliana, bana, tunakwenda haji, chukua dola zako 500 hizi hizi, utafanya matumizi, utafanya kwa sababu inakuwa taasisi zote takriban wamewaandalia chakula, sawa. Kwa hiyo bana, hizi dola zako 500 au dola zako 200 au dola zako 600 hizi utafanya shopping kwa ajili ya watoto, zawadi yako na vitu vyako mwenyewe unavihitaji mwenyewe. Kwa ina maana atakwenda mwenyewe madukani na kina mama wenzake watakwenda watazunguka, lakini kama utabana kila kitu lazima akuombe, itafika pahala mtakerana, mtakerana tu. Nakumbuka siku moja alimpata hajati moja katika moja mama kina haja akanambia, tafadhali shekhe, hebu zungumza na mwenzio, mbona hajaniambia nitakwenda lini dukani? Nikazungumza naye, yakawa mambo yamekwisha. Kwa hiyo huu ni mwongozo tunaotakiwa kwenda katika safari zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu safari zetu ziwe ni za salama. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
لعزته تعلو الوجوه وتسلم، لعزته تعلو الوجوه وتسلم.